Subscribe Miujiza TV.
Ateba alikuwa na nafasi ya kufunga kupiga hat-trick kwenye mechi ya leo, though kapata mabao mawili ambayo kimsingi yametupa nafasi ya kusherekea ushindi wa leo. KenGold ni wazuri, umeona first half tumetengeneza nafasi nne, tumetumia mbili, lakini second half tumefika golini mara nne tu. Yaani ile tumekanyaga ile tunasema touching balls kwenye eneo la 14 zone, tumekanyaga mara nne na shot on target mbili peke yake. Maana yake wamekuja wamebadilika kimfumo kuelekea second half, maana yake wamejua kuwa press Simba, kuwazuia ili wasicheze mpira ambao wameuzoea ili kupunguza idadi ya magoli, kwa sababu wameona hawawezi tena kushinda. Wanafanya nini? Maana yake ni kuzuia mianya njia ili wasiendelee kuadhibiwa. Otherwise wangeendelea kubishana na Simba, maana yake wangeendelea kufungwa magoli kama ambavyo wamefungwa first half. Kwa hiyo niseme leo Leonel Ateba ametupa kitu kizuri, lakini alikuwa na zaidi ya kufunga zaidi, alikuwa na zaidi ya kufunga zaidi ya magoli mawili. Mimi tumia angefunga magoli manne mpaka matano leo kama umakini ungekuwa hali ya juu. Lakini nimzungumzie Kevin Kijili. Kevin Kijili sijui kwa nini anakimbia goli. Akikamata mpira halifesi goli, analikimbia goli kwenye eneo la flank ya kulia. Unapokuwa right and left wing back wa left back wa kisasa, unapokuwa tunasema ni full back wa kisasa namba 2 au namba 3, wewe ndio unatumia kama kuzalisha ushambuliaji kwenye phase ya offensive, unanielewa? Sasa yeye akifika kwenye mstari wa mwisho ule wa katikati, baada ya ule mstari anarudisha mpira nyuma, maana yake ni kama anaikaba timu. Tulitarajia progression na finishing yake iwe bora, hasa akitumia inner half space kuzalisha nafasi za kushinda za magoli au kutengeneza pressure kwenye idara ya ulinzi ya timu pinzani ya KenGold ili watengeneze makosa ya kujirudia. Lakini sasa yeye anawarahisishia kazi, anafanya kazi kubwa, anakimbia, alafu mwisho wa siku anarudisha mpira nyuma, anarudisha mpira nyuma kwenye mid line block. Maana yake inakuwa ni work done is equal to zero. Umefanya kazi kubwa sana, lakini mwisho wa siku output yake inakuwa sifuri. Huyo ni Kevin Kijili. Kwa hiyo he must change, anatakiwa abadilike aina ya uchezaji. Anaweza build up phase vizuri, progression vizuri, lakini ile namna gani ambayo anakwenda kufanya concentration pamoja na final finish yake kwenye eneo la mwisho la one third ya uwanja, hapo ndio kuna shida kidogo kwa Kevin Kijili, ambako of which vitu kama hivi vinafanyika kwenye uwanja wa mazoezi. Nimeona upande ambako nimekaa mimi ndio kwa anacheza Kevin Kijili, anakimbia sana, alafu ile final finishing yake inakuwa very poor, haimfikii namba 9 wala haimfikii namba 10 ambaye ni playmaker, of which anaweza kufidi eneo la juu na tukanufaika na mikimbio yake. Lakini eneo ambalo amecheza Fabrice Luamba Ngoma, wow, fantastic. Na za Cuba tayari kashakula kandarasi ya miaka 2 kuwa mchezaji wa klabu ya Simba, kuendelea kumtumikia Simba mpaka mwaka 2026. Huyu tunazungumzia 26 mwezi wa 6. Huyo ni Fabrice Luamba Ngoma, master class, master passing, tayari tumempa kandarasi Kandarasi ya miaka 2 tayari kutumikia klabu ya Simba na mshahara umepanda.
Ameongezwa? Hiyo ni rasmi au?
Hiyo nakupa mimi mzee za Cuba rasmi utapewa na klabu, kwani hiyo rasmi utapewa na klabu yangu ni mimi mzee za Cuba.
Kuongezeka baada ya kupewa mkataba au mlikuwa mnasema atapewa time
Eh? Tunakupa mimi mzee za Cuba kwamba tayari ashaongezewa mkataba wa miaka 2, ni mchezaji wa Simba mpaka mwaka 2026. Kwa hiyo niseme tu tumecheza vizuri, Fabrice amecheza vizuri sana leo, lakini pia Mzamiru ni mmoja wa wachezaji ambao amenimpress kwenye eneo la kiungo, lakini pia Awesu Ali Awesu, wow, Captain Lucho mtoto wa Kinondoni, namna ambavyo amecheza leo, amecheza bora, amecheza kwa bora wa hali ya juu sana. Awesu Ali Awesu, angalia ametengeneza penalty moja, nafasi ya goli, tumepata penalty, lakini pia kuna nafasi moja karibu na goli ameweza kuitengeneza, lakini tumeshindwa kuitumia vyema kufunga. Kibu Denis akapiga off target. Wachezaji wengi wamecheza vizuri, isipokuwa leo Kibu Denis hakuwa kuna ubora kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya juzi.
Subscribe Miujiza TV.